Moja katika siku hizi yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Wama adraka ma huwa al-yawm. Ndugu yangu Muislam, wajua siku hiyo ina fadhila gani au miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika siku hiyo? Jambo la kwanza au fadhila ya kwanza, innahu yawmun adhimun adhamahu Allahu jalla wa ala wa adhama nabiyuhu sallallahu alayhi wasallam. Ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza yeye mwenyewe, kisha akaitukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ta'dhimuhu amun lilhaji walmuqim, na utukufu wa siku kama hii ya Arafa imechanganya kwa aliyo haji na ambaye hakwenda haji, wote kwa wao ni siku ambayo kwamba iliyo na baraka na siku tukufu sana. Hadha al-yawmu ma'ashira almuslimin, ndugu yangu Muislam, hii siku yaumun adhim adhamahu Allah, ni siku Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza ziyadatan ala ghairihi min ayami al-am. Siku hii ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza kwa sababu ina ziada, ina mambo yaliyozidi kwenye siku hii tofauti na zile siku ambazo kwamba ni siku nyingine au katika hizi siku za ashri ayami Dhulhijja. Wa min fadaili hadha al-yawm, na miongoni mwa fadhila ya siku hii, siku ya Arafa, miongoni mwa fadhila zake annahu yawmun mashhud, kwamba hii yaitwa siku yawmun mashhud, siku iliyoshuhudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwenye Qur'an, bal aqsama Allah azza wa jal, bali Allah ameiapia siku kama hii aliposema washahidin wa mashhud. Akhrajahu at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-yawm al-mashhud yawm Arafa wash-shahid yawm al-jum'ah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yawm al-mashhud ni siku ya Arafa na yawm ash-shahid yawm al-jum'ah, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo miongoni mwa fadhila, ndugu yangu Muislam, inayopatikana katika siku ya Arafa, kwamba siku ya Arafa ni siku ya mashhud, annahu mashhudun min Allah wa annahu mashhudun min ibadillah, kwamba ni siku aliyoshuhudia atakayoshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni siku atakayoshuhudia Waislam, alhaju minhum walmuqim, si walioko haji peke yao, bali hata kama ambao kwamba hawakuenda haji, wote ni siku ambayo kwamba itakuwa ni yenye kushuhudiwa kwa Waislamu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema ash-shahid yaumul jumaa wal mashhud yaumu Arafa. Yeye pia akaitafsiri maneno haya Ali bin Abi Talib kwamba siku ya shahid ni siku ya Ijumaa wal mashhud ni siku ya yaumu Arafa. Anna yauma Arafa adhamahu Allah faj'ala Allah fihi tamama ad-din wa ikmal al-islam. Miongoni mwa fadhila nyingine, ndugu yangu Muislam, kwamba siku ya Arafa ni siku Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha dini yake, ni siku Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya iliyokamilisha Uislamu na dini yake. Faqad akhraja al-Bukhari wa Muslim an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan yahudi qala ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kwamba amepokea Bukhari na Muslim, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu asema alikuja mtu kwake katika Mayahudi akamwambia ayatun fi kitabikum, ewe Umar amiri almu'minin, kuna aya katika kitabu chenu ambayo ni Qur'an, taqra'unaha, ninyi munaisoma sana aya hiyo. Law alaina ma'shara alyahudi nazalat, law aya hiyo ingeliteremshiwa sisi kwetu Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma ida, siku hiyo sisi tungeisherehekea tukaifanya siku ya Eid. Umar bin Khattab akamuuliza wamahi, ni aya gani hiyo? Akamwambia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Faqala Umar wallahi inni la a'lamu alyawma alladhi unzilat fi nazala ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'arafa fi yawm al-jum'ah. Umar bin Khattab akasema wallahi mimi naijua hiyo siku iliyoteremshwa aya hii, ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye amesimama yuhutubu siku ya Arafa katika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni siku, ndugu yangu Muislam, aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuikamilisha dini yake. Anna yawma Arafa yawmun yu'taqu Allahu fihi kathiran min ar-riqab. Miongoni mwa fadhila nyingine ya siku ya Arafa kwamba ni siku Allah subhanahu wa ta'ala watu wengi yuwawacha na moto wake, yuwaepusha na moto wa Jahannam Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad akhraja Muslimun min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat ma min yawmin Ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Asema Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watu wengi yuwaepusha na moto wake, watu wengi yuwatoa majina yao katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kama siku ya Arafa. Wa annahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yadnu, Allah subhanahu wa ta'ala hujakaribu siku hiyo. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajifakhiri kwa malaika. Ndugu yangu Muislam, ikiwa ni siku ya kawaida Allah asingejifakhiri. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hii hujakaribu na akajifakhiri, bila shaka ni siku kubwa sana. Thumma yaqul, fayaqul Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema maneno haya, ma arada haula, hawa wote wamekuja kutaka nini? Ndugu yangu Muislam, hadha al-yawm yaghfiru Allahu dhunuba al-hajij. Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ni siku anaowasamehe madhambi ya mahujaji aswadifina lillahi din, mahujaji ambao kwamba wamekwenda kisawasawa, wamekwenda kihalali katika kutekeleza ibada hii. Ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe dhambi zao. Almubtaqina ma inda Allah, mahujaji ambao kwamba hakuna lingine wanalolitaka isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa at-Tabarani min hadithi Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله جل وعلا يقول لملائكته يا ملائكتي ما جاء بعبادي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah siku hiyo ya Arafa yuwaambia malaika wake, ya malaikati ma jaa biibadi, e malaika zangu, waja wangu wamekuja kutafuta nini? Waja wangu wanataka nini? Fayaqulun, wanasema malaika, ya Rabbi, e Mola wetu, jau yaltamisuna ridwanaka wal janna, hakuna kitu kilichowaleta hapa ya Rabb, hawa wamekuja yaltamisuna ridwanak, kutafuta radhi zako Allah, wal janna, na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema hivyo malaika, Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema maneno haya, ushhidu nafsi wa khalqi anni kad ghafartu lahum adada ayami dahr, naishuhudisha nafsi yangu mimi na viumbe vyangu kwamba mimi leo nimewasamehe waja wangu adada ayami dahr, zaidi ya masiku ya dunia. Siku ambayo kwamba ni nzito, ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala husamehe mahujaji. Akasema maneno haya, shuhudieni malaika na viumbe vyangu kwamba mimi siku ya leo nimewasamehe hawa wote waliokuja hapa, ambao kwamba wamekwenda kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Annahu yushra'u fihi dhikrun lillahi azza wa jalla, miongoni mwa fadhila nyingine ya siku ya Arafa kwamba ni siku inayotakiwa watu wazidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wal istiktharu min dhalik, na waendelee kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa at-Tabarani min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu ma qultu ana wan-nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno bora niliyoyasema mimi na walioyasema mitume kabla yangu mimi walikuwa wakisema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fahadha mimma yustahabbu dhikri llahi jalla wa ala bih fi hadha al-yawm. Ndugu zangu Waislam, hii ndiyo iliyopendekezwa katika miongoni mwa adhkar za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa. Izungumze sana au ilete sana adhkari kama hii, lianna Allah adhamahu wa sharafa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni siku aliyotukuza na siku aliyoipa daraja Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, wa annahu min ashri Dhilhijja, na hii siku ya Arafa ni katika zile siku 10 za mwezi wa Dhilhijja. Na wajua ndugu yangu Muislam, allati al-a'malu salihatu fiha afdalu inda Allah, kwamba ukifanya amali njema katika siku hizi afdalu ma inda Allah, afdalu inda Allah, amali hiyo inakuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zilizo maalum. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma al-ayyamu at-tashriq الأيام المعدودات أيام التشريق وأيام الأيام المعلومات أيام عشر ذي الحجة. Ibn Abbas akaitafsiri kwamba ayamu maalumat, siku ambazo kwamba zilizo maalum ni ashri Dhul Hijja. Maashira almuslimin, Adhimu ma adhama Allah. Ndugu zangu Waislamu, na sisi tutukuze yale aliyoyatukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fadaili hadha al-yawm annahu yasumuhu al-muslimuna biittifaqi ahli al-ilm alladhina lam yuktab lahum al-hajj. Miongoni mwa fadhila ya siku kama hii kwamba Waislamu ni siku wanayoifunga kwa kukubaliana wanavyuoni wale ambao kwamba hawakujaliwa kwenda haji. Mahujaji hawaifungi siku ya Arafa, lakini wale ambao kwamba hawakujaliwa kufika pale au kuifanya ibada kama ile wanaifunga siku kama hii. Ameipokea Imam Muslim min hadithi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siyamu yaumi Arafa yukaffiru Allah sanatan madiyatan wa sanatan atiyatan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga siku ya Arafa husamehewa madhambi ya miaka miwili. Leo mwanadamu au Muislamu ataraji kwa Allah japo kuwa dhambi la siku moja. Je, kama hali kama hii ukifanya amal ndogo kama hii kufunga siku moja, lakini wasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Qala alulama minhum al-Imam as-San'ani rahimahullahu ta'ala anna Allah azza wa jalla yuwaffiqu al-'abda fi as-sanati al-atiya fala yaka'u min adh-dhunub. Kwamba al-Imam San'i rahimahullahu ta'ala asema mwaka ujao, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala yuamwafikia mja mwaka utakaokuja hatoingia katika madhambi, hatoingia katika mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa in waqa'a fi dhunub, akaendelea kusema al-Imam San'i, ikiwa mwanadamu huyu au muislamu huyu ataingia katika madhambi, waffaqahu Allahu bitawbati wal istighfar, bado Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikia kuleta tauba na kuleta istighfar, bisababi siyamu yaumi Arafa. Sababu yote ya kufanya hivi kwamba alifunga siku ya Arafa. Kwa hivyo mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, kama alivyosema al-Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala, Allah hukuwafikia usiingie kwenye madhambi, na kama utaingia kwenye madhambi Allah hukuwafikia kuleta tauba na istighfar. Yote ni kwa sababu ya kuifunga siku kama hii. Iyyakum ma'ashira almuslimin an tudayyi'u awqatakum. Ndugu zangu Waislam, fadhila kama hii tusipoteze wakati wetu, tusipoteze muda wetu kwa mambo kama haya. Hujui ndio Arafa yako ya mwisho, hujui ndio siku zako za mwisho hizi, hutojaliwa tena kuifikia katika siku nyingine zitakazokuja. Basi zipatilize ndugu yangu Muislam katika yaliyo kheri na yaliyo bora. Qala sallallahu alayhi wasallam, khairu du'a du'a yaumi Arafa. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam kwamba ubora wa dua ni kuomba dua siku ya Arafa, na hii ni am, si kwa mahujaji peke yake, hata yule ambaye kwamba hakuenda hija, yeye pia atakana akithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, adraktu aqwaman kanu yukhabbiuna lihajatihim yawm Arafa. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah asema, niliwakuta watu walikuwa wakijificha kwa kuomba dua siku ya Arafa. Mtu amekaa peke yake aomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilipokewa Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, na yeye alikuwa siku ya Arafa yuomba dua paka akilia, paka aona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe. Ndugu yangu Muislam, hizi ni athar walikuwa watu wema wakiyafanya, wakijificha na kukaa kando kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ad-du'a fihi mustajab. Kwa nini siku ya Arafa wanakithirisha kuomba dua? Kwa sababu dua siku hiyo ni yenye kutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anna dua yustajabu li sharafi zamani wal makan. Ndugu yangu Muislam, dua hutakabaliwa kwa utukufu wa siku, zile masiku, ule wakati na utukufu wa pale mahali. Kuna mahali ukiwa mahali hapo fanya wingi wa kuleta dua, na kuna siku ukiwa wakati fulani fanya wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, ijtahidu, tujitahidi ndugu zangu Waislam, fi dua fi ashiyati fi yaumi Arafa, wakati wa jioni ya siku ya Arafa, pale mtu ajitahidi sana awe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.